Ehe.
Mnapenda sana kutumia mambochi vibaya.
Okay.
Unamwajiri pale kwako, unamcheleweshea mshahara, mshahara ambayo inacheleweshwa ni kidogo.
Yes. Yes. Yes.
Oh, mnasumbuana pale nyumbani mpaka inafikia ile mahali ambapo unasikia mbocha, unarudi nyumbani unapata alipea mdomo chakula kwa mapua sababu ya hasira. Zenyewe.
Alipatia mtoto
Yaani anatesa tu watoto wako pale nyumbani, oh, sababu ya hasira umweki vizuri.
sababu ya hasira, haumweki vizuri. Mm.
Sasa hii kuna jamaa ametokezea akawatetea kabisa.
Ndio.
Venye tunaongea saa hii, kuna sheria zimetolewa za kama unataka mfanyikazi wa nyumbani.
Ndio. All right.
Number 1, hakuna kulipa mbochi yoyote ndo imekuwa less than 10,000.
Mhm. Ah, ah, okay.
Hakuna kulipa mfanyikazi wa nyumba mshahara ambao haufiki tenga 10.
Haijalishi nyumba iko namna gani.
Haijalishi umemwajiri Kibera, haijalishi umemwajiri Kawangware, haijalishi ni Githurai, haijalishi ni Karen.
Hata ka one bedroom.
Hata bedsitter. Kama pesa zako za kumlipa hazifiki 10K, kuwa mbochi wako.
Eh. Wachana nayo kabisa.
Wachana na kutafuta wasichana wa watu unatesa kwa nyumba.
Okay.
Namba 2, hakuna kufuta mbochi wako kiholela holela.
Aha. Ah.
Hati kwa sababu umekosana na bibi yako, bibi yako amekasirika, mnaamka asubuhi moja, ati unapiga mbochi wako kofi unamwambia chukua nguo zako toka.
Mm. Ndio. Ndio. Okay.
Hakuna, ni hatia.
Okay.
Inafaa umpige kitu inaitwa notice.
Eh.
Kama venye mimi kwa plot yangu nikitaka kuhama, napeana notice.
Ah. Okay.
Ama landlord akitaka kunitoa ananipea notice.
Ndio.
Mwakideu, mbochi wako saa hii ukitaka kumtoa kwa nyumba, notice ya mwezi ngapi?
Ndio. Mmoja.
30 days mko naye hapo.
Okay.
Lakini ako na notice.
All right. Ana serve notice.
Anasema mbona mmekuwa mkidharau wafanyikazi wa nyumba hivi lakini?
Yeah. All right.
Mbona?
Unamwacha a serve notice.
Yes.
Okay.
Lazima awe ya mwisho akitoka atoke ovyo ovyo.
Ndio. Ndio. Okay.
Mwakideu, ukitoka hapa leo uache kazi, lazima upewe barua na ambayo nimeona hapa hata leo nimenichanua.
Ndio. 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 Ndio.
Barua ambayo inasema Mwakideu ni mtu aina gani na tumefanya kazi na yeye namna gani na tuna recommend kazi yoyote anaenda kupewa next.
Ndio. Ndio. Ndio.
Msikize.
Okay.
Bochi wako unamwandikia pale.
Inaitwa recommendation letter.
Wako anaitwaje? Ndio hiyo.
Alice.
I hereby certify. Unaweza andika na shame.
Okay.
Mimi nasema ya kwamba Alice, yes, wacha iachie hapo.
Kizungu imekushinda, eh? Aha.
Kizungu huwa ilipi rent.
Okay. All right. Ehe.
Alice Durere amekuwa mfanyikazi mwaminifu kwangu hata kama tulikosana juzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa usafi ako sawa, ila na usimchomee wala usimsemee vitu za kumpamba.
Kabisa. Za kumpamba pia. Sema tu ukweli.
Sema ukweli.
All right.
Alice Durere ni mzuri kwa usafi.
Hapo nayo ni tick.
Jiko yako ni tik, chakula yake ni tamu, lakini chakula cha watoto chunga sana.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Ndio moja sana.
Ndio yule mtu next.
Ndio mtu next anapata barua.
Ajue. Yes.
Unaona kama sasa mambochi imekuwa kazi.
Okay.
Tuache kudharau hizi kazi. Tuache bwana.
Kabisa. Kabisa.
Mambochi pia wako job bwana.
I'm telling you.